Naam, hapa ni uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Junior ama Julius Nyerere International Airport, mahali ambako kikosi cha Yanga kinaondoka jioni hii kuelekea nchini Algeria. Yanga wao wanaondoka na ndege ya jioni hii na watapita Dubai kabla ya kuelekea Algeria ambako wanakwenda kucheza mchezo wao wa raundi ya pili baada ya mchezo wa kwanza kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo walipoteza kwa magoli 2-0. Wanakwenda kucheza mchezo wao wa mkondo wa pili ama mchezo wa raundi ya pili. Itakumbukwa kundi la Yanga lina timu kama TP Mazembe, MC Alger, Young Africans pamoja na Al Hilal Omdurman, timu nne ambazo zinaunda kundi la Yanga. Baada ya kupoteza mchezo wa kwanza, wanakwenda kujiuliza sasa mjini Algiers ambako watacheza na mabingwa wa ligi hiyo MC Alger, ambao kuna rekodi zipo kati ya Yanga na MC Alger, lakini ni za muda mrefu sana. Itakumbuka kocha mkuu wa kikosi cha MC Alger amezungumza kwamba anawafahamu sana Yanga na ni moja kati ya timu ambazo yeye binafsi anatoa respect. Anasema anawakumbuka alipowatazama kwenye mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup, ambapo walicheza dhidi ya USM Alger, mchezo ambao Yanga walishinda kwa goli 1-0, lakini wakatolewa kikanuni kwa sababu nyumbani walipoteza kwa magoli 2 katika mchezo huo wa fainali. Hivyo kocha mkuu wa kikosi cha MC Alger anasema anawafahamu vizuri Young Africans. Hivyo Yanga wanaondoka leo hii wanakwenda kuwafuata. Hizi ni updates ambazo sisi tunakuletea na shuhudia sasa baadhi ya wachezaji hawa wa Yanga ambao wanazidi kuingia. Naona kwa mbali mchezaji kama Khalid AUCHO, Kennedy Musonda pamoja na Clatous Chota Chama wanawasili hapa kwenye uwanja huu. Mimi naitwa Rashid Kasim.